Kwamba zaidi ya tani 2 za kaa na samaki zinatarajiwa kupatikana kwa kila baada ya miezi miwili kuanzia mwaka ujao. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kikundi cha Mapambano Cooperative Society kiliyopo Sizini, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, Halfani Hamadi Halfani, wakati wa kikao cha pamoja na wawakilishi kutoka shirika la IUCN la nchini Sweden lililofika katika kikundi hicho kusikiliza changamoto mbalimbali za wajasiriamali hao baada ya shirika hilo kuingia mkataba wa kusaidia kikundi hicho.
Tuweze kutoa kaa tani 1 kila baada ya miezi miwili. Lakini vile vile tuwe tunazalisha samaki kwa kutosha, angalau tufikie lengo la tani 1 kwa mwaka, kwa sababu samaki wanachukua muda mrefu kidogo, zaidi ya miezi 8. Lakini vile vile ni kuzalisha kamba aina ya shrimp, tufikie target ya kuzalisha tani 1. Yani katika malengo yetu ya awali ni kuzalisha tani 1 kwa kila species.
Amewataka vijana kuachana na swala zima la utegemezi katika familia zao na badala yake kujiunga na vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ili kujikwamua na changamoto mbalimbali za maisha pamoja na kulisaidia taifa kwa ujumla.
Wajitegemee vijana, fanya kazi za kujitegemea. Na zipo kama hizi za ufugaji wa mazao ya bahari, ni biashara ambayo kwamba ina faida kubwa, ingawaje mtu kawaida ukimwambia hawezi kuona, lakini uhalisia ni biashara ambayo kwamba ina faida kubwa sana.
Akizungumza na Jicho Letu TV TZ Online katika hali ya masikitiko makubwa, Shara Mohamed Musa, katibu wa kikundi, amewaomba wazazi kuwapatia ruhusa watoto wao zinapotokea fursa mbalimbali hususan nje ya nchi na kuachana na dhana potofu kwa vijana hao.
Mtoto wa kike hapa peke yake, hasusa mwari wa watu. Ukienda ukimchukua ukimwambia, ah, fulani we, hebu mtoto utakaende sehemu fulani, hakubali mzee wake, bado wengine hawajainuka kwenye changamoto vichwa vyao. Kwa hivyo pale wafuatane angalau. Mimi kama mimi mfano ni mama ni mlezi, naweza fuatana nao, ikiwa ni wawili ni watatu, tukaenda ile safari, nitakuwa kama mwalimu wao.
Sambamba na hayo, mwenyekiti huyo ameishauri serikali na wadau mbalimbali kuelekeza nguvu zao katika vikundi vyenye tija, kwani kufanya hivyo kutapunguza ongezeko la wasio na ajira, hususan vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa la baadaye.
Ama kwa upande wa serikali kwa ujumla, sasa tunashauri waendelee kusapoti watu ambao kwamba wanajitolea katika shughuli hizi za uchumi wa buluu, sababu target ni kuwanyanyua watu kuwanyanyua watu kuepukana na umaskini uliokithiri. Sasa katika hali hiyo, sio vijana tu, hata watu wazima, kina mama, wazee wanahitaji kusaidiwa, alimradi tu wameingia katika hizi shughuli, basi serikali wasapoti kwa 100%.
Wakizungumza kwa niaba ya vijana wenzao, wamesema kujiunga kwao katika kikundi hicho kumewaletea tija kubwa na kuwasihi vijana wengine kujiunga na vikundi vitakavyowasaidia kuepukana na makundi mbalimbali ya ushawishi.
Wachangamke, wainuke ili waweze kujikomboa katika maisha ya baadaye.
Kwa jina naitwa Ali Jumali, ni mwanachama wa kikundi cha Mapambano Cooperative Society. Tunajishughulisha na ufugaji wa samaki, kaa pamoja na kamba. Mwanzoni nilikuwa niko tu mitaani na zurura, lakini nilikuwa sina kazi yoyote, lakini baada ya kujiunga na kikundi nimepata mwamko fulani kwamba unapojituma basi unaepukana na mambo mengi sana kwa mitaani ya ovyo. Kwa ninapokaa mitaani tu kulikuwa hupati hata pengine labda pesa ya chai hupati, lakini baada ya kujiunga hapa nashukuru tunapata chochote kitu kile ambacho kwamba kubwa. Mimi nachoambia vijana wenzangu kwamba tuwe na moyo, tuwe na uvumilivu katika kutenda kazi, kwa sababu hakuna tu mafanikio ya papo kwa papo, lazima kwanza tufanye kwa kutegemea baadaye. Kikubwa ninachowaambia vijana wenzangu kwamba tujitahidi sana kuwa na moyo wa uvumilivu.
Kikundi cha Mapambano Cooperative Society kiliyopo Sizini ambacho kinajishughulisha na harakati mbalimbali za kuleta maendeleo ikiwemo ufugaji wa samaki, kaa na kamba kilianzishwa mnamo mwaka 2013 ikiwa na wanachama wapatao 14, kati yao wanawake 9 na wanaume 5. Kwa sasa kimeongeza wanachama mbalimbali na kutanua miradi ikiwemo kilimo cha mbogamboga pamoja na ufugaji wa kuku. Nikiripoti kutoka hapa Sizini, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, Ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.